Dereva mzuri ni yule ambaye anahakikisha anaiendesha gari yake kwa uangalifu mkubwa, huku akimtanguliza Mungu kwa kila hatua ili awawezeshe abiria wake waliomo chomboni kufika salama. Mama Anne Kilango, wewe ni dereva mzuri, kwani unaendelea kuwaongoza wananchi wa jimbo lako la Same Mashariki katika njia iliyonyooka. Ubunifu wako na uchapakazi wako nimeupenda sana mama. Naomba tu niseme mwamba huyu hapa.
Tujue tumanye umlala atufundisha. Umlala atufundisha, ametupenda kuzidi kiasi. Tulikuwa tumezoea barabara zinafagiliwa, sasa hivi barabara zinatengenezwa. Mama Samia Suluhu wanga, barabara yetu kubwa. Kwanza wageni mlioko hapa, eti mmeona mmepanda mlima leo, hapa ni tambarare mlipo. Kuna tarafa yangu inaitwa Mamba Vunda, hiyo ndio tarafa ya mlimani, hiyo ndio tarafa ya mlimani. Mwenyekiti wa CCM wilaya jitayarishe, kuanzia Jumatatu tunahamia huko. Mimi na wewe Mama Vunda oye! Wako hapa tarafa ya Banja oye! Tarafa ya Ndungu oye!
Mama Anne Kilango Malecela, hebu tazama juhudi zako unazozifanya katika kila sekta pamoja na ubunifu wako unavyoendelea kuwavutia wengi mama. Hivi unazisikia kelele za shangwe kutoka kwa wananchi wako wanavyoimba kwa furaha?
Tunakupenda, tunakuthamini. Tunakupenda, tunakuthamini. Tunakupenda, tunakuthamini. Mama Kilango, tunakupenda, tunakuthamini.
Haya yote ni kutokana na juhudi zako kwa namna unavyowajali. Barikiwa sana mama. Hembu tazama hata viongozi wenzako wanavyokupongeza sana, wakisema kuwa kwa hakika wewe ni mfano wa kuigwa. Na hii ni kutokana na kile ulichokifanya jimboni kwako ambacho kimewavutia wengi sana.
Kazi aliyoifanya Mheshimiwa Anne Kilango Malecela leo, ningetamani kazi hiyo CCM oye! Kazi hiyo ifanywe na madiwani wote, madiwani wa kata na madiwani wa viti maalum, kila mmoja akaonyeshe ni namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa katika kata yake. Kila mbunge kokote aliko akaonyeshe kwa vitendo na kwa maandishi sahihi kama ilivyofanyika katika viwanja hivi leo, ili kila Mtanzania aone jinsi ambavyo ilani yetu imetekelezwa. Lakini si tu kwamba ilani yetu imetengenezwa, lakini jinsi ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyosimamia kwa miaka 2 utekelezaji wa ilani hiyo.
Bwana Mungu azidi kuwatunza viongozi wetu. Mama Anne Kilango, najua shauku yako kubwa ni kuwa wananchi wako wanafanikiwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, kiuchumi, kiafya, miundombinu na kadhalika. Amini kwamba jitihada zako zinaendelea kuzaa matunda mama. Hivi unakumbuka maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, Niite nami nitakuitika. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mbunge wetu Mama Anne, endelea kuchapa kazi huku ukimtanguliza Mungu ili jimbo la Same Mashariki liweze kufikia mafanikio hadi pale unapotamani mama. Hongera na asante sana kwa kazi yako njema iliyotukuka. Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza kwa kila hatua.